Aliyekuwa balozi wa Umoja wa Afrika nchini Marekani, Dr. Arikana Chihombori ameibua mjadala mkali baada ya kutaka Waafrika na watu weusi kote duniani kuungana kwa sauti moja kudai fidia utumwa na kurejeshewa urithi wa mababu zao. Akihutubia mkutano uliohudhuriwa na viongozi na wanaharakati, Dr. Chihombori alilaani vikali kile alichokiita dharau ya mataifa ya Magharibi kwa bara la Afrika na watu wenye asili ya Kiafrika. Alisema kinachoumiza zaidi ni kuona bado vichwa na mabaki ya viongozi wa Kiafrika waliopigania vita vya upinzani dhidi ya ukoloni vikiwa vinahifadhiwa kwenye mitungi katika majumba ya kumbukumbu barani Ulaya. Wale wale waliotuchukua utumwani na kutunyonya mali za bara letu la leo wanakuja kutufundisha kuhusu haki za binadamu. Ni aibu kubwa, mabaki ya viongozi wetu yako kwenye makumbusho yao na sisi tunalipa ili kuyaona, alisema kwa msisitizo huku akishangiliwa.
Our leaders, our ancestors who fought the wars of resistance, their heads, their remains are sitting in jars throughout Europe. And the same people have the audacity to come to Africa and talk to us about human rights. As we speak today, the priceless artifacts that they stole from all over Africa are sitting in their museums throughout Europe. And when you and I, when we visit Europe, we pay to see what belongs to us.
Dr. Chihombori pia aligusia suala la mfumuko wa mikopo yenye masharti magumu kwa nchi za Afrika, akibainisha kuwa riba kubwa wanazotozwa ni mwendelezo wa unyonyaji. Wakati umefika kudai fidia, wengine wote walipewa fidia isipokuwa sisi. Hii haiwezi kuendelea, aliongeza.
As we speak today, African countries are being made to pay ridiculous interest rates on loans that they should not be paying for. As we speak today, reparations are due.
Akimulika chanzo cha mgawanyiko wa Afrika, alisema wazungu walifanikiwa kushinda ulimwengu wa Kiafrika katika fikra kupitia dini na elimu zilizopandikiza dhana kwamba kila kitu cha Kiafrika ni duni. Alisisitiza kuwa urithi huu wa kiakili na kisaikolojia unaathiri mshikamano wa Afrika hadi leo. Tumefundishwa kutokujipenda sisi wenyewe, tumefundishwa kutoaminiana, ndiyo maana sauti zetu haziwezi kusikika kwa pamoja, alisema. Ametoa wito wa haraka kuanzisha kwa mfuko wa kifedha wa Pan Africa duniani ambao utahakikisha misaada na fidia zinazotolewa kwa ajili ya watu weusi hazipotei bali zinatumika kwa maendeleo ya jamii zao. Tunapaswa kuamka sasa. Kama unawapenda watoto wako na wajukuu wako, lazima uangalie kioo na ujiulize ni dunia gani unataka kuwaachia, alisema kabla ya kumaliza hotuba yake kwa kauli ya kishujaa, hakuna haki, hakuna amani.
We know all the companies that benefited from slavery. We have their name. We have the list. They must pay. As we speak, many have pledged their contributions. Guess what's going to happen, my brothers and sisters? Because we are not organized, we will never realize those funds. And they will hide behind, oh, they are disorganized. They don't know what they are doing. I am now going to be asking Reverend Al Sharpton to lead us as we demand those reparations. We need to register a global Pan-African fund that can make sure that we have development in black communities where it belongs. Those funds must be organized. Those funds must be paid for. Reparations for black people now. No more shall we continue to be abused. No more Shall they continue to exploit our Africa? What is in Africa is our birthright, and we are going home to take it. No more shall we be told Africa is a diseased and dying continent, because they are going to Africa in droves and telling you to not go there. So this moment is calling for unity of purpose. And before I leave this platform, I'm going to ask all of you to take a moment. If you love your children, if you love your grandchildren and their future, to have a serious conversation with Image in the Mirror. No justice, no peace.
Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.